Telling us we cast our cares,
Anatuambia tuweke matatizo yetu, tuweke matatizo yetu, tuachilie mahitaji yetu, kwa sababu anatujali.
we cast our troubles, we cast our needs, because he cares for us. From where we have read, the Bible says this: this covenant of rest, this covenant of rest existed from the foundations of the earth.
Pahali tumesoma, Biblia inasema agano la pumziko, agano la pumziko Ilitukia tangu misingi ya dunia, kwa sababu Biblia inasema hata Mungu mwenyewe alipumzika.
Because the Bible says this, even God himself, he rested. This to show us the covenant of rest existed from the foundation of the earth.
Inatuonyesha hivi agano la pumziko iliishi tangia misingi ya dunia, lakini mahali tumesoma, Biblia inasema
But from where we have read, the Bible says this, the people who had been preached this message,
waliohubiriwa injili hii ya agano la amani, Biblia inatangaza hawakuingia kwa ahadi ya pumziko.
the Bible declares this, they did not enter in the promise of rest. The Bible gives us a reason as to why
Biblia inatupa sababu na kwetu sisi,
they did not enter there.
sababu hawakuingia pale,
It is although they were preached this message,
ingawa walihubiriwa injili hii, hawakuingia kwa ahadi ya amani.
they did not enter the promise of rest. The Bible says this, they did not enter there because of disobedience.
Biblia inasema hawakuingia pale kwa sababu ya utotiifu wao.
Let me tell you somebody, every time you disobey, you cannot enter the promise of rest.
Wacha nikwambie, kila wakati unakosa kutii, hauwezi ingia ahadi ya pumziko.
They did not enter there.
Hauwezi ingia pale.
They did not enter there because of disobedience.
Hawakuingia pale kwa sababu ya kutotii.
The Bible says this in the book of Romans chapter 6, verse 16, whoever you obey, you become a servant of him.
Biblia inasema katika Warumi 6 mstari wa 16, yeyote unayetii unafanyika mtumishi wake.
So when a man disobeyed God,
Kwa hivyo wakati mwanadamu alikosa kutii Mungu, alifanyika mateka wa shetani.
he became a slave of the devil. That is where the problem started.
Shida ilianzia pale alipokosa kutii Mungu, akamfanya shetani kuwa mkubwa wake.
When he disobeyed God, he made the devil his master. When he disobeyed God, he made the devil his master.
Kukosa kutii Mungu, alifanya shetani mkubwa wake, na hapo ndipo shetani alichukua mwanadamu kwa agano la pumziko.
And that is where the devil took man from the covenant of rest. But the glory to Jesus, who brought us back to the covenant of rest.
Lakini utukufu kwa Yesu aliyeturejesha kwa ahadi ya pumziko.
All the afflictions we see, all the suffering we see, it is because of one thing, that man disobeyed God and he chose to follow the devil,
Mateso yote tunaona, matatizo tunayoona ni kwa sababu ya jambo moja. Mtu alikosa kumtii Mungu na akachagua kufuata shetani, na shetani akawa mkubwa wake.
and the devil became his master. Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Haleluya! Jina la Bwana lisifiwe.
Whoever you obey, you become a slave.
Yeyote unayetii unafanyika mtumwa.
If you obey the devil, the devil becomes your master.
Ukimtii shetani, shetani anakuwa mkubwa wako.
If you obey God, God becomes your master.
Ukimtii Mungu, anafanyika mkubwa wako.
Because of this, when a man disobeyed God, he became a slave, the slave of the devil.
Kwa sababu ya hili, wakati mtu alikosa kutii Mungu, akafanyika mtumwa, mtumwa wa shetani.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible gives us a picture
Biblia inatupa picha
of a nation that had been chosen.
ya taifa lililochaguliwa.
The name of this nation was called Israel.
Jina la taifa hili ni Israeli.
The Bible says this: God had given them the promise of rest.
Biblia inasema Bwana alikuwa amewapa ahadi ya pumziko, lakini Biblia inasema walikosa kumtii.
But the Bible says this: they disobeyed God. When they disobeyed God, God gave them to the master whom they have disobeyed, whom they have obeyed.
Walipokosa kumtii, Bwana akawapea kwa mkubwa ambaye wamemtii, aliwapea mikononi mwa maadui.
He gave them to the hands of the enemies. The Bible says this in Exodus chapter 1, starting from verse 11, when God gave them to the enemy,
Biblia inasema katika Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 11, wakati Mungu
the Bible says this: the enemies placed taskmasters
Biblia inasema maadui wakawafanyisha, wakawapa wasimamizi wa kazi juu yao kuwatesa wao na mizigo.
over them to afflict them with the burdens. The Bible says this.
Biblia inasema ingawa taifa hili lilikuwa taifa la ahadi, ingawa taifa hili ilikuwa taifa la agano, kwa kukosa kutii Mungu wakafanyika watumwa, walifanyika watumwa na wakapata kuteswa na mizigo.
Although this nation was a nation of promise, although this nation was a nation of the covenant, because of disobeying God, they became slaves. They became slaves. And they were afflicted with the burdens. But the Bible says it came to pass.
Lakini Biblia inasema paliwadia wakati wakalikumbuka agano, wakalikumbuka agano, wakalikumbuka agano.
They remembered the covenant. They remembered the covenant. They remembered the covenant. The Bible says this.
Biblia inasema wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana.
They cried to God. They cried to God. And because God is full of mercy,
Na kwa sababu Bwana ni wa huruma,
God remembered the covenant of rest.
Bwana akalikumbuka agano la pumziko,
God remembered the covenant of rest.
akalikumbuka agano la pumziko.
And this evening,
Na jioni ya leo
there is a covenant of rest.
kuna agano la pumziko.
God is going to remember over somebody.
Bwana anaenda kukumbuka juu ya mtu.
We have come to announce in this land the covenant of rest.
Tumekuja kutangaza hapa agano la pumziko, agano la pumziko.
My goodness, the covenant of rest. God will remember.
Bwana analikumbuka.
So the Bible says this.
Biblia inasema Bwana akakumbuka agano na akawaachilia kwa nchi ya ufungwa, akawapea ahadi nyingine
God remembered the covenant and he released them from the land of bondage. He gave them another promise to take them to the place of rest.
kuwapeleka pahali pa pumziko, mahali ambapo
A place whereby it's full of honey and milk.
kuna asali na maziwa.
That is where God brings his people.
Hapo ndipo Bwana analeta watu wake.
The Bible says this in the book of Isaiah,
Biblia inasema katika kitabu cha Isaia mlango wa 10, Biblia inasema na itawadia wakati, itadia wakati mabaki wa Israeli, watu walioteswa, masalio wana Israeli na waliotoroka toka nyumba ya Yakobo, Biblia inasema hawatatumika, hawatategemea, hawatategemea juu ya watu ambao waliwashinda.
chapter 10. The Bible says this. And it shall come to pass. It shall come to pass. The remnants of Israel, the people who had been afflicted, the remnants of Israel, and them that have escaped of the house of Jacob. The Bible says this. They will not serve. They will not depend. They will not depend on the people that had been defeated them. It shall come to pass.
Itawadia wakati, tumekuja kutangaza kwako, itafikia wakati ambapo watu uliowategemea kwa sababu walikushinda, wakati Bwana anakuleta katika agano la pumziko, Biblia inasema hata watu wenyewe waliokushinda hautaendelea kuwategemea.
We have come to announce to somebody. It shall come to pass that the people that you are depending, because they defeated you, when God brings you to the covenant of rest, the Bible says this, even the people that defeated you, you will no longer depend on them. The Bible continues to say in verse 27, and on that day, the burdens will be lifted from the shoulders.
Biblia inaendelea kusema mstari wa 27, na kwa ile siku mizigo zitaondolewa juu ya mabega.
On that day, when God brings you to the covenant of rest, on that day, God, the Bible says, the burdens will be taken off your shoulders.
Kwa hiyo siku, wakati Bwana anakuleta kwa agano la pumziko, kwa hiyo siku Bwana, Biblia inasema mizigo itachukuliwa juu ya mabega yako.
The Bible continues to say, and the yokes of the devil will be broken off your necks because of the anointing.
Inaendelea kusema na nira za shetani zitavunja vunjwa juu ya shingo yako kwa sababu ya mafuta.
The covenant of rest comes with an anointing.
Agano la pumziko inanena na mafuta.
The covenant of rest comes with an anointing.
Agano la pumziko inakuja na upako, upako wa kuinua mizigo,
The anointing to lift up burdens. The anointing to lift up burdens.
upako wa kuinua mizigo,
Anointing to break yokes.
upako wa kuvunja nira.
That anointing is in this place this evening.
Hiyo mafuta iko mahali hapa jioni ya leo.
The Bible declares on that day, I know I'm speaking to somebody who is going through sicknesses, who is going through suffering.
Biblia inasema kwa ile siku, najua nanena na mtu ambaye anapitia magonjwa, anapitia mateso.
We have come to make that day tonight.
Tumekuja kuifanya hiyo siku iwe leo.
We have come to make that day tonight.
Tumekuja Mizigo, nira zinaondolewa kwa sababu kuna mapako hapa.
Yoke will be lifted because there is an anointing here. We declare that anointing all over.
Tunatangaza upako kila mahali, upako kila mahali.
That anointing all over. Even as I preach to you, burdens are shaking, yokes are breaking, yokes of sicknesses, burdens of sicknesses, burdens of poverty, burdens of calamities.
Hata ninapokuhubiria, mizigo zinatetemeshwa, nira zinavunjwa, nira za magonjwa, mizigo ya magonjwa, mizigo za umasikini, mizigo za majanga zinavunjavunjwa, kwa sababu wakati Bwana anakumbuka agano la pumziko, inakuja na upako ya kuvunja nira, ya kuvunja nira.
They are being broken right now. Because when God remembers the covenant of rest, it comes with an anointing to break the yokes, to break the yokes. The Bible continues to say in the book of Psalms, chapter 94, verse 13, when God will give you rest, He will deliver you.
Biblia inaendelea kusema katika kitabu cha Zaburi mlango 94 mstari wa 13, watakapokupa pumziko atakuwa mtesi wako, atakuokoa kwa mikono ya mateso yako.
He will deliver you from the hand of your diversity. When God gives you rest, you come out of bondage.
Anapokupa pumziko kutoka kwa vifungo, anapokupa pumziko kutoka kwa majanga, anapokupa pumziko anakuvuta kwa hatari, anakutoa kwa maadui.
When God gives you rest, you come out of calamities. When God gives you rest, He pulls you out of danger. He pulls you out of your enemies. The Bible continues to say, and he digs the pits
Inaendelea kusema na anachimba mashimo ya waovu, ya waliokutesa.
of the wicked, of those who had afflicted you. I want to pray for somebody.
Ninataka kuombea wewe.
May the covenant of rest, may the covenant of rest come upon somebody.
Ni agano la pumziko, agano la pumziko likujie mtu leo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The Bible says this in Isaiah 14, starting from verse 2.
Biblia inasema Isaya 14 mstari wa 2, anapokupa pumziko, waliokuwa wamekushika mateka utawashika mateka.
When he gives you rest, the people who had taken you captive, you will take them captive. Tonight we announce there is a reversal.
Leo tunatangaza kuna kurejeshwa. Rekababozia, ambao wamekuwa wakikutesa, magonjwa yanayokutesa utayashika mateka, utayashika mateka.
Them that have been afflicting you, the sickness that have been afflicting you, you take them captive. You take them captive. The things that have been afflicting you, you take them captive.
Vitu za kukutesa utazishika mateka.
All this is in the covenant of the rest of God.
Zote hizi zimewekwa kwa agano ya pumziko ya Bwana, ya pumziko ya Bwana, ya pumziko ya Bwana, ya pumziko la Bwana.
Of the rest of God. Of the rest of God. Of the rest of God. Tonight we declare there is somebody who is being rested.
Leo tunatangaza kuna mtu anayopewa pumziko.
We declare tonight there is somebody who is coming to this covenant.
Tunatangaza kuna mtu mahali anaingia kwa agano hili.
Your troubles are coming out of you.
Matatizo zinakutoka,
That sickness that has been afflicting you is coming out of your body.
huo ugonjwa ambao umekuwa ukikusumbua unatoka kwa mwili wako, unatoka kwa jamii yako.
It's coming out of your family. Restoration is coming into your family so that you may enter into the rest.
Urejesho unaingia kwa familia yako ili uingie kwa pumziko.
I know there are people listening to me.
Na watu wananisikiza,
Their husbands have run away from the family.
waume wao wametoroka jamii zao, watoto wametoroka jamii,
Their children have run away from their family. They are about to shut down the businesses.
wako karibu kufunga biashara.
But tonight I come with a good news.
Lakini leo nakuja na habari njema.
There is the one.
Kuna mmoja, kuna mmoja
There is the one who gave the rest for us.
apeanaye pumziko kwetu, apeanaye pumziko kwetu.
Who gave the rest for us. The Bible says this in Matthew 11.
Biblia inasema Mathayo 11, njooni kwangu wote
Come to me, who are heavy burdened.
mliobeba mizigo mizito.
The Bible says, and I will give you rest.
Biblia inasema nami nitawapumzisha.
To me.
Njooni.
Voice of Jesus.
Hii ni sauti ya Yesu, hii ni sauti ya Yesu.
This is the voice of Jesus. Come to me the way you are.
Njooni kwangu jinsi ulivyo, njoo kwangu
Come to me with the bag.
wagonjwa, njoo
Come to me with the baggage of poverty.
na mzigo wa masikini, njoo kwangu,
Come to me. He says, and I will give you rest.
nitakupumzisha.
I will give
Habari njema, kuna habari.
you news. Master Jesus is
Njoo kwangu.
I know you have the reporter.
Na unaripoti njoo kwangu, lakini najua biashara iendelee, lakini kuja kwangu.
I know the business is not working. But come to me. I know I'm rejected in the family.
Najua nimekataliwa kwa familia, lakini kuja kwangu.
But come to me. I know there is nothing that is working.
Najua hakuna linaloendelea, lakini njoo kwangu.
But come to me. He says, when you hear this voice, do not harden your heart.
Anasema utakaposikia sauti hii, inua mikono yako, usikaushe moyo wako.
Do not harden your heart. Just come, just come, just come.
Njoo, kuja tu, njoo tu, na nitakupa pumziko,
And he will give you rest. He will give you
pumziko toka kwa mateso,
rest.
matatizo, pumziko kwa uchungu.
Rest from all pain, from all
Nafanya wito,
Come to me.
nije kwangu, njoo kwangu.
Come to me. Don't die in that calamity.
Usifie kwa majanga hayo,
Don't die with that report of the doctor.
usifie kwa ripoti ya madaktari.
Ah, he says, come to me.
Anasema njoo kwangu.
My goodness. Come to me and I will give you rest.
Njoo kwangu, nitakupa pumziko.
Maybe you are asking me,
Unaweza kuwa unaniuliza,
how will I enter in this covenant of rest?
nitaingiaje kwa agano la pumziko?
There are two ways that God brings you into the covenant of rest.
Kuna njia mbili ambazo Bwana hukuleta katika agano la pumziko.
Number one, you have to believe in him.
Nambari ya kwanza, lazima umwamini yeye.
The Bible says this:
Biblia inasema ya kwangu,
except through the they must go to the Father.
hakuna endaye kwa Baba basi kupitia kwangu.
Except through me. The Bible says this: anyone who comes to me must believe that God is and is a rewarder of them that diligently seek him.
Biblia inasema yeyote ajaye kwangu lazima uamini ya kwamba Bwana ni na ndiye mzawadi ya wale wanaomtafuta.
For you to enter the covenant of rest, you must believe in God.
Ili wewe uingie kwa agano la pumziko, lazima umwamini Bwana kabisa, kumtegemea,
Totally to trust in God. You trust in God with all your heart.
kumwamini kwa moyo wako wote.
Then trusting in God is a sign of surrender.
Kumwamini Bwana ni ishara ya
Carried my pains, but now I surrender.
nimebeba uchungu wangu, lakini ninakupa.
I have carried all my sickness,
Nimebeba magonjwa,
but now I surrender.
lakini nakupatia.
But the Bible says this: no one has ever come to the Father
Lakini Biblia inasema hakuna yeyote aliwahi kuja kwa Baba na akamkataa.
and he denied him. When you believe in God, He is faithful to give you that rest.
Unapomwamini Bwana, ni mwaminifu kukupa pumziko.
Tonight, this I pray.
Leo ninavyoomba, leo ninaomba
Tonight I pray. May God find somebody.
Bwana kwa mtu huyu, Bwana atampata mtu huyu atakayemwamini, atakayemwamini, atakayesema ninaacha ripoti za watu wangu, ninaacha nyuma ripoti za madaktari, nakuja kwa kuamini, naingia kwa kuamini, nakuja kwa kuamini.
God find somebody who will trust in God. Who will trust in God. Who will say, I'm leaving behind the reports of my people. I'm leaving behind the reports of doctors. I come believing. I come believing. I come believing. The Bible gives us a story
Biblia inatupa historia ya mwanamke aliyekuwa na mtiririko wa kutokwa na damu kwa miaka 12.
of a woman who had a flow of blood for 12 years. The Bible says this: he had spent all the money
Biblia inasema alikuwa ametumia pesa zote kutembelea, akibeba mizigo, akibeba nyororo na akimjia Yesu.
to visit the doctors, carrying the chains, and coming to Jesus. The Bible says this: he made up in his heart
Biblia inasema akafanya amuzi ndani ya moyo wake na akajiambia, ingawa watu walinikataa, ingawa wamenipatia jina ya mwanamke wa tatizo la damu, ingawa wamenikataa, Ingawa wamenitenga, lakini najua kitu moja, kama tu nitaamini, kama naweza amini na niende kwa yule anayepea watu pumziko, atanipa pumziko.
and he said this: although people have rejected me, although people have given me the name of the woman with the issue of blood, although people have rejected me, although People have isolated me. But I know one thing. If I can believe, if I can believe and go to the one who gives people rest, I know only rest. The Bible says this.
Biblia inasema mwanamke huyu akasema kwa moyo wake, ingawa watu hawanitaki, nitaenda kwa kuamini, na nitakapoguza pindo la Yesu nitapona.
This woman purposed in his heart, although people do not want me, I will go believing. And the moment I touch the cloth of Jesus, I will be healed. When he came with that belief, when he came with that belief, the Bible says this.
Alipokuja na lile kuamini, alipokuja na ule kuamini, Biblia inasema alipitia kwa watu, akaguza vazi la Yesu, na kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo, Biblia inasema pale pale aliponywa.
He passed through the multitude. He touched the cloth of Jesus. And because of the faith that he had, the Bible says, immediately he was healed. Why?
Kwa nini?
This woman had faith.
Alikuwa na imani.
When Jesus heard this,
Wakati Yesu alisikia hii, akasema jambo hili, kuwa na nimejua nguvu.
he said, Yes, who has touched me?
Akauliza, nani amemgusa?
The woman came out.
Mwanamke akatokea.
The Bible says this.
Biblia inasema Yesu akamwambia, enda kwa amani.
Jesus, woman, go in peace. In other words, go and rest.
Kwa maneno mengine, enda pumzika.
In other words, enter into my covenant of rest.
Kwa maneno mengine, ingia kwa agano la pumziko langu.
Go in peace.
Ingia kwa amani.
Your faith has healed you.
Imani yako imekuponya.
Go in peace.
Enda kwa amani.
Your faith has healed you.
Imani yako imekuponya.
Enter the covenant of peace.
Ingia kwa agano la amani.
Your faith has healed your business.
Imani yako imeponya biashara.
Enter into the rest of God.
Ingia kwa pumziko la Bwana.
Enter into the rest.
Ingia kwa pumziko.
Rest from sickness.
Pumzika na magonjwa.
Rest from failures.
Pumzika na kushindwa.
Rest from poverty.
Pumzika na umasikini.
Rest from lack.
Pumzika kwa kukosa.
Rest from witchcraft.
Pumzika kwa uchawi.
Your faith.
Imani yako. Leo ninajua kuna mtu
There is somebody who will believe in Jesus.
atakayemwamini Yesu na maneno yale yale Yesu atainena kwako, atanena kwa mwanamke alivyonena kwa mwanamke, maneno yale yale.
And the same words Jesus will pronounce over you. The way he spoke to the woman. The way he spoke to the woman. The same words. We have come to announce Jesus is here.
Tumekuja kutangaza Yesu yuko hapa, kutangaza maneno hayo.
To announce the same words. My son, my woman, your faith has healed you.
Mwanangu, mwanamke, mama, imani yako imekuponya.
Go in peace.
Nenda kwa amani.
How many people want to be rested?
Ni wangapi wanataka kupumzishwa?
How many people are carrying sicknesses?
Ni wangapi wanabeba magonjwa
And you want the rest of God?
na unataka pumziko la Bwana?
Your faith.
Imani yako,
Kama shede balaba. Your faith.
imani yako,
The faith to Jesus.
imani kwa Yesu.
We are not telling you to believe in another person.
Hatukwambii umwamini mtu mwingine yeyote.
Our faith is in God.
Imani yetu iko kwa Mungu.
My goodness. We enter the covenant of rest.
Tunaingia agano la pumziko.
The second way, and then we pray.
Njia ya pili, kisha tuombe.
The covenant of rest
Agano la pumziko
comes out of the presence of God.
inatoka kwa uwepo wa Bwana.
The presence of God
Hapa uwepo wa Bwana inaleta agano la pumziko.
brings the covenant of rest. The Bible says this.
Biblia inasema
For where the Spirit of the Lord is,
mahali alipo Roho wa Bwana kuna uhuru.
there is liberty. Where the Spirit of the Lord is,
Alipo Roho wa Bwana kuna uhuru.
there is liberty. The Bible Moses make up the prayer.
Musa akamwambia,
My presence
nitakupa pumziko.
When the presence goes with you,
Wakati uwepo wa Bwana unaenda nawe, Anakupa pumziko,
he Gives you rest. Rest from every worries.
pumziko la kujimakia yoyote ile,
The existence of pains.
Ule uchungu ulioko ni kwa sababu gani?
It is because God is not there.
Yesu hayuko pale.
Tonight, we have come to connect people
Leo hii tumekuja kuunganisha watu
to the presence of God.
kwa uwepo wa Bwana, uweponi mwa Bwana.
To the presence of God. The Bible says this in Acts of Apostles, chapter 10, verse 38.
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 10:38,
How God anointed Jesus
jinsi Mungu alimtilia mafuta Yesu
with the Holy Spirit and with the power,
na Roho Mtakatifu na nguvu,
and he went forth
na akaenda kuendelea
healing them that were oppressed.
Kuponya waliofinyiliwa,
And he was doing good
na alikuwa anafanya vyema
because God was with him.
kwa sababu Mungu alikuwa naye, kwa sababu Bwana alikuwa naye.
Because God was with him. When you go with God, the presence of God, the presence of God will give you rest.
Unapoenda na Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana itakupa pumziko.
Tonight we've come to prophesy
Leo tumekuja kutabiri katika jina la Yesu aliyetutuma hapa.
in the name of Jesus, the one who sent us here. May you begin to experience rest.
Endelea kupata pumziko, endelea kupata pumziko.
May you begin to experience rest. Some of us are getting out of sickness.
Wengine tunatolewa kwa magonjwa,
Some of us are getting out of pain.
wengine tunatolewa kwa uchungu.
God this night has decided
Bwana leo ameamua
to open the covenant of peace,
kufungua agano la amani,
to open the covenant of rest,
kufungua agano la pumziko, ili uweze kuingia pale.
that we may enter there. I prophesy in the name of Jesus.
Natabiri kwa jina la Yesu,
May you begin to experience the rest of God.
ukaendelee kupumzishwa na Bwana.
May you begin to encounter the rest of God.
Endelea kupata pumziko.
May the rest of God enter your family.
Pumziko liingie kwa familia,
May the rest of God enter your business.
pumziko liingie kwa biashara.
Let me declare to somebody, may the rest of God bring your family into order.
Ninakutangazia pumziko la Bwana ilete familia kwa mwelekeo mzuri.
Let me prophesy again.
Natangaza tena agano la pumziko inaleta urejesho.
This covenant of rest is bringing restoration. I don't know how many people are believing with me.
Sijui ni wangapi tunaamini pamoja, sijui ni wangapi tunaamini pamoja.
I don't know how many people are believing with me. I want you to lift up your hands to Jesus.
Nataka umwinulie Yesu mikono mahali uliposimama kwa miguu yako.
Wherever you are, if you can be on your feet. We are concluding and God is doing wonders here.
Tunapomalizia, Bwana anatenda mambo mema.
Wherever you are, just be on your feet.
Simama kwa miguu yako
When you are standing, lift up your hands to Jesus as a sign of surrender.
na uinue mikono yako kwa Yesu, ishara ya kujipeana.
Make one prayer.
Hebu fanya ombi moja.
God, open me.
Bwana nisaidie, nilete kwa agano la pumziko.
Bring me to the covenant of rest. Make that one prayer.
Fanya ombi hilo, omba ombi hilo
Make that one prayer. You are listening from your business.
kwa biashara yako,
You are sitting from those places.
unakaa kwa maeneo hayo.
When you are lifting your hands to Jesus,
Unapoinua mikono yako, karibia hapa, awezaye kukupa pumziko.
come nearer to Jesus, the one who can give you rest. I see him taking away pains.
Ninaona akiondoa uchungu,
I see him giving you another name.
naona akikupea njia nyingine.
Many are coming.
Wengine wanaingia, wengine wanakuja.
Many are coming. Don't be left behind.
Leo tusiachwe nyuma.
I beseech them that are far.
Ninawasihi mlio mbali, mumenisikiza.
You have been listening to me and you desire.